Luisa, ambia mama mahali ulificha Kolo wakiwa na mtoto wangu.
Nilificha wapi?
Juu nimeshinda kukubeg, nashinda kukuambia. Luisa, nitolee mahali.
Hebu nyamaza. Ako wapi Kolo?
Mami sijui, si ndio huyu bibi yake
Hiyo si vizuri kabisa, sio vizuri. Na wewe kwanza umedisappoint zaidi. Nasema nataka kumuona Kolo pamoja na mtoto. Na ndio nimemaanisha msimame. Nataka kumuona Kolo pamoja na mtoto.
Mom, sasa yeye mwenyewe anafaa utafute. Ah.
Out.
Hello guys manze, Truke TV kama kawaida. Tuko Pipeline manze, bado tunafuata ile story ya mama what? Mama Michelle. Hey manze, imekuwa tricky sana manze, imetusumbua sana. Tumepata call kutoka kwa mama ya nani? Mama ya Triza. Akasema tufike, anataka kusikia hiyo story yote. So vile ametualika, hakuna venye tungemwambia ati sisi twende. Ametualika na sisi ndo tumefika kwake. Sijui ni kwake. Niko Triza, si ndio? Niko Mama Michelle, yeah. So huko ndo tunaenda. Tuende tuone venye kutakuwa, kama Kolo na bibi yake watarudiana, kama like hatujui, sijui kama wameongea na Kolo, sijui kama like mi nimekuwa kwa giza kabisa nikitafuta Kolo na sijamuona. So I hope guys tutapata ukweli na mama atacheza kieyeye, kwa sababu unajua mama wako na experience at least, unaona. So guys manze, tuungane tufike pale tujue vile kutaenda. Yeah. Haina noma. Yeah, hello guys, ni Truke TV kama kawaida, tunasema shukran kwa mahali mmetufikisha. Na kaa venye mnatuona mahali tuko saa hizi ni maeneo different na yenye mmetuzoea. Tuko kwa Mama Loisa. Tulikuwa tuende kwa Mama Triza, that is Mama Michelle, lakini tukapata habari ingine ambayo utaisikia tu hapa tukiendelea. Na tukaamua tupige gumzo kwa sababu ni mzazi, tusikie kama at least atamaliza hii maneno. Acha tusiongee mengi, acha nisiongee mengi, tumkaribishe, atuongeleshe, tujue venye itaisha. Mam, mambo,
Mzuri.
karibu. Mimi nilikuwa nishaji introduce lakini naweza jiintroduce tena. Mimi naitwa Director J kutoka kwa Truke TV. Niko sure umeniona. Sure umenijua, si ndio? Hiyo kesi ya hawa vile imekuwa ikiendelea, ningetamani sana wewe kama mzazi uipigilie chini, uipigilie iishe, uimalize tu. Ningetamani sana kuona hivyo. So sijui nitakwambia nini, lakini ningekuomba tu waongeleshe. Sijui kama ushawaongelesha already.
Wako hapa. Hizi ni mambo gani nimekuwa nikiona kwa tu hiyo TV? Hebu jielezeni ni nini ilifanyika? Mbona mnakuwa na hii maneno, mtoto hayuko mara mzee? Hebu niambie nini ilikuwa?
Mam, sikia nikwambie. Mimi sina ubaya na Luisa. Luisa nambeba kama sister yangu mdogo. Lakini hapo mahali yako ameniharibia ndoa yangu kabisa kabisa, hadi wa saa hii sijui mahali bwana yangu wako ama Michelle. Sijui mahali wako. Sasa mimi nataka hapo mahali yako aniambie mimi mahali mume wangu ameenda.
Luisa, unajua mahali Kolo ameenda na Michelle?
Mimi sijui, ulize bibi yake.
Ni mambo gani haya tunayaona? Mbona tunaona aibu? Jamani, angalia huku wajomba wananiuliza, mnaonekana kwa mtandao kila mahali. Hii ni mambo gani? Mwanzo Kolo ako wapi?
Huyu ndiye anajua.
Ako wapi?
Mom, si ndio bibi yake umuulize.
Mnajua nyinyi wote, tafadhali mnaweza nielezea mahali yako?
Luisa, ambia mama mahali ulificha Kolo wakiwa na mtoto wangu.
Nilificha wapi?
Juu nimeshinda kukubeg, nashinda kukuambia. Luisa, nitolee mahali.
Hebu nyamaza. Ako wapi Kolo?
Mami sijui, si ndio huyu bibi yake amuulize.
Huyo mnamleta, tafadhali mnamleta. Mseme kwanza kwa sababu hata sijui hali ya mtoto paliko. Inaendeleaje? Ako wapi? Mbona hii maneno mnalumbana na nimewalea vizuri? Angalia Triza, nimekulea vizuri. Umekuwa tu mtoto wangu siku hizo zote. Haya ni mambo gani ya aibu? Loisa, ni nini mbaya na wewe? Na vile uko tu mrembo hivyo, haya ni mambo gani ya aibu? Nataka kujua huyo Kolo tutampata vipi?
Ile bibi yake ndiye alimwacha akiwa na mtoto. Sasa ndiye anafaa tuambie pale mtoto ako wapi.
Ukamwacha wapi? Ulimwacha wapi?
Ndio huyo hapo mwenyewe alimwacha.
Mama asingekuwa yeye, singewacha nyumba yangu. Kwa hivyo yeye ndiye anajua mahali Collins yuko.
Sasa msiposema mali yako, hebu nitafutie simu yako.
Sasa useme pale bwanako wako.
Wewe ndio unajua mahali alienda.
Wacha tumpigie.
Wacha tumpigie. Acha nimpigie. Mnajua mtoto akipatwa na jambo itakuwa vibaya sana. Kwa vitu vidogo vidogo tu venye mngeongea tu na msikizane.
Na mwenyewe kwanza anapeana anadanganyisha mtoto ni wa wenyewe na si wa wenyewe.
Hata simu yake haiendi through.
Aingi. Tumekuwa tukipiga hii nini, achukui kabisa. Sasa inaingia.
Haingii. Haingii kabisa. Haiendi through. Ama mmekuwa mkimtukana kwa simu? Weza kuwa ulimtukana?
Bibi yake ndiye alimtukana.
Na hii mambo ya ati umechukua bwana yake. Jamani, hiyo si ni aibu?
Na vile alichukua bwanangu.
Na eh?
Na vile alichukua chali yangu.
Alafu ukaona ufanye revenge. Revenge ufanywa kweli kwa madada? Huyu ni dadako. Hii ni tabia gani? Unajua tabia kama hizo huwa sipendi. Alafu unapeleka kwa mtandao Triza, na wazazi tuko. Mbona iende kwa mtandao kabla hatujajua, tunaenda kuonea huko? Hii tabia gani jamani? Mbona mnatuletea aibu vidogo vidogo? Angalia hata mjomba wenyu ananipigia simu ananiambia angalia watoto wanafanya vitu. Sipatikani hivyo ndio niko busy. Mam ndio huyo mnampatia wakati mgumu wa kutaka kuja Nairobi. Alafu bado hapa mnalumbana. Mnajua mnanikasirisha. Hiyo si vizuri kabisa, sio vizuri. Na wewe kwanza umedisappoint zaidi. Umedisappoint zaidi. Sifurahishwi na mambo kama hayo.
Sasa mbona una side na huyu?
Hakuna mwenye na side na yeye, nyote mmefanya makosa.
Wewe si bwana wako alikuja kukuomba msamaha, mbona hukumsamea na ulikuwa unajua mtoto si wake?
Luisa we
Kwa hivyo mlikuwa na maongezi na mwezi ongea. Na mwezi tuhusisha.
Alikuja kuomba msamaha. Si ungesamea bwanako?
Mam, huyu Luisa ndiye alifanya hiyo mambo yote. Hata kama unanilaumu ni yeye tu.
Hakuna mtu nalaumu hapa kwa sababu nyote mko na makosa. Angalia saizi mtoto Michelle, hivi tutampata vipi? Tutampata vipi? Ule ni mtoto wa kike ameenda na mtoto na babake ambaye ni mwanaume, na mambo ni mengi duniani eh? Mambo ni mengi. Ule ni mtoto wa kike. Umemwachilia tu hivi, lakini Triza uko sawa. Ukaachilia hivi mtoto akaenda tu hivi hivi. Tungekuwa tunaongea kama ameketi hapa ingekuwa ni mambo mengine. Sasa tuko kwa kesi mbili.
Mwambie. Mwambie.
Kolo kunyang'anywa bwana hata pamoja na mtoto hatujui mali yako. Na wewe una backup. Na wewe ndio chanzo.
Yeye ndiye anafaa ambiwe. Mimi niliacha mtoto wangu. Wewe si ukae na mtoto wako, unakuja mpaka unapigiwa magoti alafu unakuja kuattack.
Hii mambo sipendi. Na mimi wacheni niwaambie, ninataka kumwona Kolo pamoja na Triza, pamoja na mtoto. Nataka kuwaona. Na sitaki kuona mmekaa hapa. Mjue vile mtaenda mjadiliana hapo nje. Kenya nataka kumwona Kolo pamoja na Michelle. Na wakuja wakiwa wazima, kwa sababu huyo mtoto ni muhimu sana akiwa hapa. Hivi naongea na watu lakini mnasikia kitu nasema? Mmesikia kitu nasema? Nasema nataka kumuona Kolo pamoja na mtoto. Na ndio nimemaanisha msimame. Nataka kumuona Kolo pamoja na mtoto.
Mama sasa yeye mwenyewe anafaa tafute. Ah.
Out.
Ona mama. Okay, sasa wanaweza mtoa wapi? Okay, ukifikiria kama wao wanaweza mtoa wapi?
Wakadiscuss sema wanaweza wenyewe wanajuana na wenyewe wanajua vile watafanya.
Hmm?
Huyu anajua mahali Kolo yuko, hata Luisa anajua mahali Kolo yuko. Kenya nataka wakuje hapa wamtoe mali yako.
Okay.
Aibu gani? Ati vitu zinaenda mbaya kwa mtandao. Aibu gani? Acha nitafute Kolo mara ingine. Patikani. Teja.
Eka.
Okay. Guys, pole kwanza mam, kwa hizi mambo zote zenye zinaendelea. I hope kila kitu itaisha poa. I hope atapatikana tu sawa. Na I hope hajafanya kitu yote mbaya.
Naamini hivyo.
Yeah.
Naamini wako salama, especially mtoto Michelle akuwe salama. Hawa wawili tu ni kumisunderstandiana.
Mam, walikuwa wamesema ati umewaraise wakiwa wawili kutoka, wamekaa wakiwa wawili kutoka kitambo. Like ni watu wameanza urafiki wao wakiwa huko primary school.
Ni kweli wamegrow pamoja, wamecheza pamoja, yaani hawa wamegrow, walianzia kutoka primary, mambo yao yote imekuwa pamoja.
Yeah.
Yaani nashangaa ati boyfriend bwana ndo inaleta hii mambo yote.
Na kulikuwa hujawahi sikia hiyo maneno wewe? Hiyo ya kwanza labda hiyo ya boyfriend alichukuliwa na Triza wa kwanza, washai kuambia kitu kama hiyo?
Ai, hawajai nijulisha kitu kama hiyo.
Hujawahi jua?
Hata Market Triza sidhani kama anajua hiyo, huwa hatujui. Kama kulikuwa na issue basi wameficha, saizi labda ndo wanataka kufichua, lakini hatujai jua. Wamekuwa pamoja, very good friends. In fact ni sisters, everything pamoja. Haungeletea mwingine kitu ukose kuletea mwenzake. Wamegrow pamoja. Sielewi hii mambo yote imetoka wapi.
Ah. Okay, mam, tutazidi kutafuta Kolo. Tutafanya venye tunaweza kumpata.
Tafadhali wekeni bidii, kwa sababu kwanza nikikumbuka kuna mtoto Michelle nasikia nakosa amani. Ule ni mtoto wa kike jamani, akiwa na babake tu hivi mbali mahali hatuelewi, amani hatuwezi tukapata.
Unajua shida hata sio vile ako na babake, shida ni vile ako na ule baba anajua ule si mtoto wake. Unaona?
Yeah.
Sasa sijui, unajua bado anaweza react vibaya, anaweza kujipata amefanya kitu yenye hata hajui ni nini anafanya.
Sasa hiyo ndio hofu kubwa yenye tulionayo kwa saa hii.
Yeah. But tuamini God, tuamini Mungu na kila kitu ita happen vizuri, si ndio?
Tunaamini Mungu, lakini hawa wasichana wawili nitawashughulikia kwa sababu hiyo ni jambo kubwa sana wamefanya ya aibu tupu, ambapo wangetujulisha hata ingefika hiyo umbali umefika, lakini naamini tutasuluhisha.
Amen. Yeah. Anyway, mama, asante sana na kuwa na siku njema.
Asante, tunashukuru.
Guys, tumesema ni shukran kwa kutune in. Hii story manze, the more inaendelea the more inakuwa complicated. Hatujui venye kutaenda, lakini acha tuone venye kutaenda tu. Hatujui exactly vile kuta happen. But anyway, we appreciate you guys for tuning in. Keep subscribing, keep liking, keep sharing our videos. Make sure manze unafanya kitu ya maana kinaendelea. Yeah, it's 2K TV and tasema nini? Kama kawaida tu, one Kenya, one love.